Nadhani uongozi umejipanga vizuri na timu imejipanga vizuri, imejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunachoomba nadhani ni ushirikiano wenu wa Tanzania kuja kusupport ili tuweze kufanikisha kombe linabaki nchini.
Wengi wenu ikiwemo wewe ni vijana kwenye michuano hii. Tutegemee nini kutoka kwa damu changa ambao tunategemea tutakuwa ndio zaidi tunatuwakilisha kwenye michuano hii?
Mimi nadhani kama mwalimu ameniamini, inabidi niamini ni muaminishe na niaminishe nje kwa vijana naweza, kwa sababu nikifanya vizuri mimi nitawapa fursa waaminiwe vijana wengine wadogo kuja kucheza kwenye timu ya wakubwa.
Kwako binafsi mechi ya kesho unaitafsiri vipi?
Ni mechi ya historia kwangu na ni mechi ya kuonesha kitu ambacho ninacho na kusaidia nchi yangu kupata ushindi.
Karibu mechi ya ufunguzi kesho tunaanza sie. Kwanza una nini cha kuambia Watanzania?
Kwanza tunaomba Tanzania waje kutusapoti na inshallah tunawaahidi hatutowaangusha.
Kwako binafsi mechi ya kesho unaizungumzia vipi kiushindani?
Mechi itakuwa rahisi, mashindano ni magumu, kila timu zimejiandaa vizuri. Mashindano ni magumu kwa na sisi wenyewe tumejiandaa vizuri na inshallah kwa panapo majaliwa tutafanya vizuri inshallah.
Watanzania wanaamini timu yetu imekamilika karibia kila idara, lakini hasa hasa watu wanatamani kuona ukali zaidi kwenye eneo la ushambuliaji ambalo unaliongoza wewe. Unawaambia nini Watanzania hasa hasa kwenye idara ya ushambuliaji?
Kwanza ninamshukuru mwalimu katika kipindi ambacho tumejiandaa, tumefanya mazoezi mengi ya kufunga na mimi nawaahidi inshallah Tanzania tutafanya vizuri katika mashindano haya inshallah.
Morali ikoje?
Morali ipo kubwa sana, kubwa sana. Inshallah sisi tutafanya vizuri. Yeah.
Mwandamizi, uliza swali.